Kwanza ni matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji katika ngazi ya elimu ya juu. Uwezo wa vyuo vyetu vya elimu ya juu kudahili idadi kubwa ya Watanzania wenye sifa za kujiunga na elimu ya juu bado ni mdogo, ingawa kumekuwepo na ongezeko kutoka hao wanafunzi 225,330 hadi 253,701. Hivyo uwekezaji katika mifumo ya TEHAMA utawezesha ufundishaji wa baadhi ya masomo kwa njia ya mtandao na hivyo kuongeza idadi ya Watanzania watakaopata elimu ya juu. Napenda kuhimiza vyuo vya elimu ya juu vyote kutumia maendeleo ya TEHAMA kama fursa ya kuongeza udahili wa wanafunzi na kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao. Ninafahamu baadhi ya vyuo nchini vinafanya hivyo, ikiwemo Chuo Kikuu Huria Tanzania ambacho kimepiga hatua kubwa katika kuwawezesha Watanzania wengi kupata elimu ya juu kwa njia ya mtandao masafa. Aidha, ufundishaji kwa njia ya mtandao utapunguza changamoto ya uhaba wa walimu, ambapo mwalimu mmoja anaweza kuwafikia wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Napenda kutoa wito kwa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu nchini kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kufundisha masomo na ujuzi muhimu unaokosekana hapa nchini au ujuzi ambao una wataalamu wachache mno. Kwa mfano, hatuna madaktari bobezi wa upasuaji wa neva wa kutosha, neurosurgeons. Lakini pia ni wachache sana wataalamu bobezi kwenye upandikizaji wa uroto, bone marrow transplant, upandikizaji wa figo, uhandisi wa roboti, robotic engineering, lakini hata fizikia ya nuclear, nuclear physics, matumizi ya akili mnemba, application of artificial intelligence, na hata nanotechnology. Tafiti zinazofanywa na vyuo vyetu zimekuwa na mchango mkubwa katika ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Hata hivyo, taarifa zinaonyesha kuwa ubora wa tafiti wa vyuo vyetu hapa nchini umeshuka ikilinganishwa na vyuo vingine barani Afrika na duniani. Na ili kuinua viwango vya tafiti vya vyuo vyetu, vyuo vya elimu ya juu havina budi kuendelea kuwekeza katika tafiti na hususan tafiti za kisayansi na teknolojia na kuhimiza ubunifu katika ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, ni muhimu kuhakikisha mitaala inakidhi mahitaji ya sasa. Hivyo ninatoa wito kwa sekta binafsi kuunga mkono jitihada hizi kwa kuendelea kushirikiana na vyuo vyetu vya elimu ya juu kwa kufadhili tafiti na kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa fani mbalimbali. Lakini pia kuanzisha vyuo vya elimu ya juu na kutoa elimu bora kama ilivyofanya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu kwa kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo, lakini pia mafunzo kazini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Nchi yetu ina fursa nyingi za ajira katika sekta za kilimo biashara, ikiwemo bustani, matunda na mboga mboga, lakini pia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba, nishati jadidifu, matumizi ya teknolojia za kidijitali, unenepeshaji wa mifugo, ufugaji nyuki, biashara na viwanda vidogo vidogo. Na katika hili nimefurahi sana kutembelea Kiota Innovation Hub. Ninapongeza jitihada za kituo hiki cha ujasiriamali na ubunifu na atamizi Ya Kiota ya hiki chuo kikuu chetu hapa. Mafunzo ni mazuri sana. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza wahitimu wa chuo hiki na vyuo vingine kuchangamkia fursa mbalimbali za ajira zilizopo ili kuepuka kukaa bila kufanya kazi. Na bahati nzuri, baadhi ya mabenki yetu kama CRDB, NMB, TCB wanayo madirisha yanayotoa mikopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, business startups. Kuna SME loans, kuna Komboa loans na Malkia Proposition loans. Kwa hiyo ninawasihi jitahidini kutumia fursa hizi kujipatia mitaji. Aidha, nawatahadharisha wahitimu wetu kuhusu tabia ya kupenda mafanikio ya haraka pasipo kufanya kazi kwa bidii. Pendeni kufanya kazi. Epukeni njia rahisi. Tafuteni kuwa waadilifu na waaminifu kutoka moyoni. Na kamwe msikate tamaa. Msichoke kuendelea kujisomea. Vyeti mtakavyopata leo ni mwanzo tu. Endeleeni kujisomea ili kupanua upeo wenu. Muwe na shauku kubwa na mjiwekee malengo bayana katika maisha yenu. Muwe wazalendo kwa Mama Tanzania na muwe mifano ya maadili mema na kumtii Mungu.